Jaji kiongozi na waheshimiwa viongozi wote tulioko hapa, ambao ni majaji pamoja na viongozi kutoka kwenye taasisi zote tulizozialika na watumishi wote tulioko hapa. Kwa mara nyingine tena tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha mkutano wetu kufanyika katika mazingira rafiki ya kidugu na ushirikiano mkubwa sana. Nilikuwa naangalia hapa michango yote iliyotoka ni ile ya kujenga ambayo imetoka in good faith, kwa nia njema, na unaonyesha ule utayari wa sisi wote tulioko hapa, kila mmoja kutekeleza wajibu wake kwa ufanisi ipasavyo ili malengo haya yafikiwe. Nilipokuwa nazungumza juu ya zile softwares, ilikuwa nimezingatia hizo socio-economic political relations ambazo zina subsist sasa katika taifa letu, na sisi tukiwa watendaji na watumishi wa umma tuna wajibu sasa kwenda sambamba na hizo obtaining socio-economic political relations, ili tunapotekeleza wajibu wetu tuzingatie kwamba tunawajibika kudeliver, kufanikisha ustawi wa wananchi, ambao ndio jukumu la serikali kwa mujibu wa ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tulipoanza asubuhi tulirejea ile dira ya maendeleo ya 2050 pamoja na katiba, lakini kuna malengo mule ndani. Katiba ibara ya 25 nayo inazungumza juu ya malengo. Sisi kwa mfano kwenye mahakama lengo letu ni nini? Lengo letu sisi ni timely justice for all. Na lengo la TRAT ni nini? Au TRAB ni nini? Lengo la Benki Kuu ni nini? Lengo la TLS ni nini? Lengo la wadau wote ni nini? Kila mmoja akijipima akiangalia hiyo, kwa vyote vile atakuwa proactive, atakuwa creative, atakuwa accountable, yani atataka kutekeleza majukumu yake kwa competently, zile yale yote niliyokuwa nimesema. Na kwa sababu haya pia yanakamilikia huku mahakamani, atakuwa sensitive to justice. Kwa nawashukuruni sana kwa mchango wenu na kuvumilia tangu asubuhi mpaka sasa. Nilisema kwamba pengine mkakati wetu mkubwa ni kila taasisi zote zinazohusika na haya migogoro na utekelezaji wa majukumu yake zitapaswa tu kuzingatia katiba, sheria na maadili yetu ya utumishi katika sehemu tunazotumikia katika taifa hili. Nazungumza juu ya uwajibikaji kwa sababu kila mtu anawajibika kuzifata na kuzitekeleza katiba za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria zake. Ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano, hicho kitu kinachoitwa utawala wa sheria. Na sisi wote hapa tunafanya kazi kwa kufata au kwa mujibu wa majukumu tuliyopewa kwa sheria mbalimbali. Lakini uwajibikaji, ukiangalia ule uwajibikaji kwenye ibara ya 25 ambayo napenda kuirejea, pale kuna mambo yamezungumzwa. Kuna kujituma. Kujituma, uaminifu. Na uaminifu tunaweza kuchukulia pia ndio uadilifu pia. Japokuwa ni honest na integrity, wakati fulani hivi vitu vinakuwa intertwined, vinaweza kutumika interchangeably. Alafu kutimiza nidhamu. Nidhamu ya kazi yetu ni ipi? Na kujitahidi kufikia malengo, malengo ya pamoja. Kwa mfano sisi wote hapa kwenye hili tunapaswa tuwe na malengo ya pamoja, lakini na malengo ya kwetu binafsi binafsi ambayo yanaweza kupelekea kufikia malengo ya pamoja, lakini na yale malengo ambayo tumewekewa sasa kwa mujibu wa sheria na pamoja na yaliyowekwa na sheria. Kwa mfano ofisi ya mahakama ya Tanzania, hivi malengo yapi tuliyowekewa na sheria? Taasisi nyingine ni malengo yapi? Kwa hiyo haya ni msingi tukayazingatia sana. Alafu ushauri wangu pia kwamba tudhibiti mbinu za kukwepa au kuchelewesha kulipa mikopo au kodi. Pengine hii mikakati tuliyoiweka inatupelekea kule, lakini hata kama haya hatukuyawekea mkakati, sisi tunaotumika na hii, iwe sisi mahakamani, iwe benki yenyewe, iwe ni Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, iwe ni Benki Kuu, iwe ni Wizara ya Fedha na wadau wengine, tunapaswa tudhibiti mbinu za kukwepa au kuchelewesha kulipa mikopo au kulipa kodi. Pale tunapoweza kuyamaliza haya migogoro kwa usuluhishi, well and good, ina faida zake nyingi. Lakini hii ya kuja kuweka mahakamani, kupaki mahakama, hata hizi mikakati hii mingine utaona pengine matunda yake ni pamoja na kudhibiti hiyo. Ni mimi nitafanya mabadiliko kwenye zile kanuni zilizoko kwenye ile sheria ya mwenendo wa mashauri ya madai, tudhibiti hivi vitu. Kwa hiyo kila sehemu mtajiangalia. Hatua hii mmekuwa mkizichukua, hatua hizi mnazichukua. Governor, nilikuwa so much impressed na hii alichosema governor. Lile eneo lake analifahamu vizuri sana na hatua zote amechukua. Na Mheshimiwa Governor, Mungu aendelee kukubariki sana. Wewe bwana unafanya kazi yako vizuri sana. Na ulikuwa so much passionate kutushirikisha yale ambayo umekuwa ukiyachukua kama kwenye taasisi yako ile wizara. Sasa kila mmoja atambue hii mikakati. Walioko kwenye trati, walioko kwenye trouble, tusiendekeze hawa jamaa. Ila tutekeleze wajibu wetu kama kanuni zetu na sheria zetu zinaweka mianya hii ya kukwepa kwepa kuwajibika, tuishughulikie. Tutapeleka mapendekezo kwa mwanasheria mkuu wa serikali, ametuambia hapa mambo yaende. Lakini kwa upande wetu sisi yaliyoko upande wa mahakama, tutachukua hatua kudhibiti hii mbinu hizi za watu wataki kulipa mikopo, wanataka kukwepa kulipa na kodi. Jukumu la kwanza la serikali ilipoundwa, sisi tuliosoma hiyo kwenye hiyo mambo hayo, ilikuwa ni kusimamia law and order. Hii ndio ilikuwa jukumu la kwanza la serikali ilipoundwa. Nazungumza state, the rise of family, state and the private property and the state. Hii habari ya Frederick Engels, lakini hata haya, hata ukisoma kwenye Biblia tutakuta yako mule ndani. Nadhani yule bwana alidesa mule, japokuwa baadaye alijifanya kwamba eti yeye anapingana kabisa na uwepo wa Mungu na nini. Sasa unataka ku maintain, kusimamia law and order, lazima uwe na fedha. Umemchukua huyu mtu aliyekuwa mkulima, mvuvi, muwindaji, umempa kazi ya kusimamia law and order, lazima umlipe, si umemuondoa kwenye kazi yake. Jukumu la pili likawa ni kukusanya kodi. Sasa hili la kodi serikali imelisimamia, na Mheshimiwa Rais aliunda tume ile ya kumsaidia kuangalia namna nzuri, namna kodi. Nadhani ile tume bado inafanya kazi, pengine itakuja na mapendekezo mazuri ya kutusaidia. Tuna mifumo rafiki ya kodi itakayotusaidia kodi zikusanywe, lakini pia tukiwa tunabana na mile mianya ya ulipaji wa kukwepa kulipa kodi. Na fedha zipatikane, shule ziendelee kujengwa kama ni vyuo vikuu, kama ni hospitali na huduma nyingine zote, sio wengine tunaoishi kwa mishahara, tuendelee kulipa mishahara ili tuendelee kuifanya kazi hii vizuri. Kwa hiyo hilo nifikiri pia niliseme. Kuna swala la mabadiliko ya kifikira nimeliona, na hili ndio linatuchanganya sana. Mimi karibu kila sehemu ninapozungumza nazungumza juu ya haya mabadiliko ya kifikira. Hawa waliotengeneza hii dira akili yao ilikuwa nzuri sana. Na kuna sehemu ukurasa wa 65 nadhani, ukurasa wa 63 wanasema hivi, ukurasa wa 63 kwenye dira mfumo wa utekelezaji, wanasema ili kuhakikisha dira 2050 inatekelezwa kwa ufanisi, serikali imeweka mfumo imara wa usimamizi unaozingatia malengo yake mahususi. Malengo yake mahususi ni yapi? Mfumo huu umekusudia kuhimiza uwajibikaji, ukihitaji uongozi mahiri na ulio makini katika ufuatiliaji. Aidha, mfumo unahimiza matumizi ya mbinu zinazotoa matokeo yanayopimika. Ndio maana lazima tukutane tuangalie hivi siku ile tulikubaliana kufanya kitu gani. Hii na hii, tuone kama tumepiga hatua na wapi tulipokosea, tukarudi tuende tuchukue hatua tujirekebishe. Msingi wa mkakati huu ni mabadiliko makubwa ya kifikra yakilenga vitendo badala ya maneno na matokeo badala ya ahadi. Uongozi, taasisi pamoja na watendaji na wadau wote Wanapaswa kuwajibika ili kutimiza malengo ya dira kwa ufanisi. Taasisi imara na mifumo madhubuti inayolenga kuondoa uzembe, inayohimiza uwajibikaji na kuchochea ufanisi itakuwa nguzo kuu za utekelezaji wa Dira 2050. Dira imeweka mfumo madhubuti wa utawala unaohakikisha utekelezaji unafanyika kwa nidhamu, sera zinasomana, taasisi zinakuwa na imara na sekta na dau wote wanashirikiana. That's also the essence of this meeting. Na kuhusu ufuatiliaji, tathmini na uwajibikaji, ukurasa wa 65, mfumo wa kidijitali wa ufuatiliaji, tathmini na kujifunza utawezesha utekelezaji himilivu utakaobadili misukosuko ya kiuchumi, mabadiliko ya tabia nchi na maendeleo ya kiteknolojia. Matumizi ya teknolojia zinazoendelea kama vile akili unde, that is artificial intelligence, mifumo ya taarifa za kijiografia, uchambuzi wa data kwa wakati halisi yataleta ufanisi wa sera, ufuatiliaji na mgawanyo wa rasilimali. Na mwisho, ili kuimarisha uwajibikaji, viashiria vya utendaji, key result areas, vitatumika kufuatilia maendeleo. Ndicho alichokuwa natukumbusha hapa naibu mtendaji wa Tume ya Taifa ya Mipango. Ili kuimarisha uwajibikaji, viashiria vya utendaji vitatumika kufuatilia maendeleo, kutambua changamoto na kuboresha utendaji. Nadhani leo tulipokutana hapa tumeziona hizi changamoto. Pengine tulikuwa tunaziona kwenye taasisi zetu kule wenyewe, lakini leo hapa tumeunganisha hizi na kuziwekea mikakati ya kuziaddress. Kwa hiyo mfumo wa motisha na adhabu utaimarisha utamaduni wa uwajibikaji, ukihamasisha ubora na kuondoa uzembe na kuhakikisha kuwa utekelezaji unaleta matokeo yenye manufaa. Nasema mzee ni mkali. Hapana, mimi nakumbusha tu yale ambayo ni wajibu wetu kwa mujibu wa katiba, sheria na maadili yetu, na sasa dira. Dira ambayo nayo ni sera. Na kwa kweli serikali huendeshwa na vitu vinne. Moja, katiba. Mbili, sheria. Tatu, standing policies, sera. Hizi unasikia kuna sera ya ardhi, sera ya maji, sera ya nini? Sera ya afya, sera ya elimu. Na hii pia ni sera sasa. Ila sera ya muda mrefu, na ambayo humo ndani itatengenezewa mpango wa muda mrefu. Hivi vitu viko humo vimeelezwa, na baadaye strategic plan na kadhalika na kadhalika na vitu fulani na fulani, na mpango wa mwaka moja moja, mitano, mwaka moja na kadhalika. Lakini serikali pia hufanya kazi inavyo vitendea kazi kingine cha serikali ni ilani ya uchaguzi ya chama kilichoshinda uchaguzi mkuu na kuunda serikali, na yenyewe ni sera. Hivi ndio vitendea kazi vya serikali. Sasa vitendea kazi hivi huku serikalini ndio vitendea kazi hivyo vyenyewe. Sasa wanaotenda kazi ndio sisi. Kwa hiyo kuna sasa tunahama kule. Hizo ni kwa zile legal documents. Tunakuja hivi vya kawaida na zile software zile za kifikira ambazo tulishirikishana asubuhi. Kwa hiyo haya mabadiliko ya kifikira ni ya msingi sana, sio ya kwangu, nimesomea tu kwenye hata waliotunga hii sera wenyewe wameyaona. Kwa mimi msinilaumu bure mtu wa watu hapa. Kuhusu dispute amicable settlement, hii tunawashauri pale inapowezekana, mashauri ambao sisi wanasheria wote tuna akili na wengine ambao si wanasheria wana akili nzuri sana. Ukila ukiangalia unaona hili ni la kusettle amicably, tusettle. Tusettle. Na sisi wengine huko mkileta huko mahakamani tutawashauri, jamani, hebu explore hizi fursa. Yamezungumzwa mengi na wenzangu hapa wakati wa plenary, na ninyi Mungu aendelee kuwabariki sana. Na kuna faida nyingi za amicable settlement ya disputes hizi. Na baada pale inapowezekana basi hizi settlement zifanyike kwenye hizo hatua za mwanzo, badala ya kuleta huku mahakamani linakaa muda mrefu, alafu baadaye ndio mnasema mna settle. Sisi mkitaka kusettle tutakubali, lakini sasa mmesha ile mahakama ime space na imechukua space imekupai na pale naye ni sehemu ya makesi yale yako pale.
Kwa hiyo hilo tunaomba na lenyewe ni la kuwekea, na katiba yenyewe imetoa maelekezo. Sisi huku tunaofanya kazi mahakamani kuendeleza na kukuza usuluhishi baina ya watu wanaohusika kwenye migogoro. Ibara 107, ibara K, ibara 107A kubwa, ibara ndogo ya pili D. Ndio maana nadhani waheshimiwa wale kwenye secretariat waliona aliweke ile kama pendekezo. Sasa kuna migongano ya kisheria hii imezungumzwa hapa, amezungumzia governor na baadaye mheshimiwa akaisukuma kwa mheshimiwa AG. Kwa mfano alifafanua vizuri. Haya ni mambo ya kwenda kuangalia. Wao wa benki kuu wana practice yao, lakini huku kwenye makodi nao wana practice yao. Kwa wao wanaposema ile deni sio nani, hawamaanishi kwamba hizo hela hazitalipwa. Anasema nendeni sasa mchukue recovery measures mpate hizo hela zenu. Sasa sijui kama huu ni migongano au si ni kitu gani, labda ni perception tu. Lakini kama kuna migongano, ndio hii kazi ambayo pia tutaiangalia na AG ameundertake kufanya hiyo kitu tu nani. Sasa kuhusu ile capacity building, sisi tunaipokea na tunashukuru Umoja wa Mabenki kwa utayari wenu wa kutujengea uwezo sisi wadau wa haki mahakamani tunaohusika na mnyororo wa haki mahakamani. Na ndio maana tuliondoa ile ya wadau kwa sababu mengine yanawahusu zile law enforcement agencies, itamhusu hata mkurugenzi wa mashtaka. Kwa hiyo hiyo ni eneo lote, kwa sababu kwa mfano amezungumza hapa kwa ufupi sana governor, yani yanahitaji specialized training ya kitu kinachoendelea, hata anayepeleleza ajue hizi mbinu na kadhalika na mambo gani wanatumia na vitu gani na nini. Kwa hiyo ni muhimu ile tunalikaribisha sana sana, na kama kuna taasisi nyingine ambazo ziko tayari kusponsor kind of training ni muhimu sana. Tanganyika Law Society tutaendelea kuenzi ushirikiano wenu. Yale yaliyosomwa hapo wakati wa plenary ni ya kweli, na wakati fulani Attorney General pia ndio mkubwa wenu. Yale yaliwahusu ninyi na yaliwahusu ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, kwa maana ile ofisi ya Solicitor General. Nendeni mkae mkaangalie. Ninyi akili zenu zimeendelea kuwa nzuri. Hatujafikia hatua tutawajibisha. Huku mahakamani kweli aliyozungumzwa pale, hatutaki tufikie hatua tuharibu huu ushirikiano tulionao. Tunategemeana wote. Ninyi mna jukumu la kuwakilisha wateja wenu, na yale yaliyosomwa yote yale wala sio kitu kipya, yamekuwa so comprehensive incorporated kwenye ile sheria ya Advocate Act na zile kanuni zilizotungwa pale, yote ni ya kikanuni. Hata kuwashauri wateja wenu wa settle out of court, hakuna ambacho sio hakiko kwenye statute. Yote ni statutory kwa sababu yako kwenye zile kanuni. Hivi zile kanuni zinatungwaga na jaji mkuu, si ndio? Nadhani pengine nazo tuzirekebishe tu, kaze zaidi. Simtalia. Basi nimewasamehe. Nendeni mkajirekebishe. Hamwezi kuwa ninyi mnatusema tu mnafanyeni. Nendeni jamani. Mna kazi kubwa ya kufanya ninyi, mtawajibika kwa Mungu. Haya mnayoyafanya sio mazuri. Tunawashauri mwende muendelee kuwa na akili nzuri. Na tunakushukuru Mary, chapter convener TLS Dodoma. Kwa kweli mchango wako ulikuwa mzuri, tunachukua kabisa, mtachukulia this thing so much seriously. Watumishi wa Mungu hawa hapa hawajara, na wengine wana vidonda vya tumbo. Halafu sisi tukaa hapo watu wazima na wengine tumeshakuwa na vipara, sura zetu zimeshakuwa na makunyanzi. Tunashukuru sana na wametushauri sana hii inayozungumza juu ya mahakama ya rufaa ya rufani kwenda kwenye kanda. Tanganyika Law Society wamekuwa very much supportive. Wao kila wakija kuniona wanasema Mheshimiwa Jaji Mkuu bana, mahakama ya rufaa ihamie huko mikoani. Na mimi nawaambia jamani, mlisikia hata siku ile na baada ya kuapishwa na rais nilisema itakuwa na mchango mkubwa sana kwenye ndio haya tunayotekeleza, kwa sababu unaona haki imepewa nafasi ya kwanza kwenye dira. Kwa na sisi tumejipanga, ila ili tufanikiwe na sisi tutalazimika mahakama ya Tanzania tupate ushirikiano na mihimili mingine miwili, ule muhimili wa executive wa utendaji na ule wa bunge. Sisi wenyewe hapana. Kwa hiyo yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu tutafanya, lakini yale ambayo ni wadau ni nani, tutaendelea kuishirikisha serikali Kwa ngazi hiyo ya bunge na utendaji tusaidiane. Tulipokutana hapa siku ile kwenye mkutano mwingine wa aina hii, lakini kwa wadau wale wengine, moja kilichojitokeza ni kwamba mahakama tunatoa amri ambazo hafu hazitekelezwi. Sasa leo tena imerudiwa hapa ya kwamba nadhani nimezungumzwa na madalali. Hii serikali inaundwa na mihimili mitatu ya ambayo ndio inaunda hiyo serikali inaitwa government. Lakini pia hiyo hiyo mihimili mitatu ndio inaunda dola inaitwa state. Na kila muhimili ukiwa na shughuli yake. Moja, bunge linatunga sheria. Executive inasimamia utekelezaji wa zile sheria. Mahakama inazitafasiri. Kwa hiyo ni swala la kila muhimili kujua tu wajibu wake, usiingilie majukumu ya mihimili mingine. Kuna hicho kitu kinachoitwa checks and balances. Hili swala hili ni wakati fulani nifikiri kwamba wanapoteuliwa viongozi hawa wao wanaenda wanapewa masomo yanaitwa kwenye administrative law, hata kama atakaa hapo wakati fulani pale Mzumbe siku hizi, lakini nilikuwa naangalia wakati fulani wakiteuliwa wanapelekwaga kufundishwa semina elekezi kule Lushoto, na mimi wakati fulani nilipokuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali nilikuwa naenda kuwapa kufundisha waelewe hivi vitu na mipaka yake. Nitaishia hapo na Mungu aendelee kutusaidia wote, kwa sababu ni serikali ni moja tu, sisi wote ni ndugu, na nyenzo yetu kubwa ya kufanyia kazi ni sheria. Nikisema sheria na katiba iko humo ndani. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa ajue mipaka yake, aishi. Isije kafikia hatua ikaonekana kama mambo mengine hayaendi vizuri. Sasa ninyi madalali na wasambazaji wa nyaraka ni watu muhimu sana pia katika mnyororo wa utoaji haki. Nilizungumza asubuhi kwa uchungu mkubwa sana kwa sababu sisi interest yetu ni kuonekana haki inatendeka. Ninyi ni watu wema, nendeni muwasimamie wenzenu. Muwasimamie wenzenu kwamba jamani, kuna mabadiliko sasa, tuache yale tuliyozoea. Kama mtaitishana vikao vyenu mfundishane, sawa. Mlivyokuwa mnazungumza hapa, sijui kamati yenu inasimamiwa na jaji kiongozi, mimi nafahamu. Na msitaki kuleta lawama kwa mahakama huku na kwa mwanasheria wa serikali ambao ni wajumbe wa hiyo kamati yenu. Wao wanakuwepo kule. Tekelezeni yale mnayopaswa kuyafanya. Mnakamata mali, mnaziuza bila ya kuwepo amri ya mahakama ya kuziuza. Na hata mnapoziuza kwenye mnada, hamwambii hao walionunua hizo fedha wa deposit kwenye akaunti ya mahakama. Na kuna makosa mengi ya jinai yanafanyika pale. Mheshimiwa Jaji Masabo ameyasema. Tunawashauri mwende mjisafishe. Mwende mjisafishe, mna mchango mkubwa kwa taifa hili. Hata kwenye kukua uchumi mna mchango mkubwa. Nendeni mjisafishe, sisi ndio ushauri wetu kwenu. Kwa hiyo dumisheni uadilifu, mdumishe ushirikiano na mahakama na wadau wengine wote. Leo mko ninyi court brokers. Wako wengine wanaitwa auctioneers wa mabenki na ninyi. Na ninyi wa mabenki nani wenu wale waangalieni mwaveti. Sisi tutafanya mkutano na court brokers tuwaone changamoto zao ni zipi, na sisi tushirikiane kuwashauri wanapaswa wapi, wanapaswa kuboreshwa. Hakuna mtu anayependa mwenzake ashtakiwe aende aumie gerezani. Sisi tuna tabia ile ya kujengana, kushauriana. Tunamaliza migogoro yetu kwa namna ile. Tutampeleka mtu mahakamani pale ambapo italazimika. Lakini na ninyi chukueni hatua. Na kuna taasisi hapa nilishauri wakati fulani kwamba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa wanaweza wakiwa na hela wakawalika wakawafanyia semina. Au kama na ninyi mna hela kwenye chama chenu jikusanyeni, mnalipana ninyi wenyewe. Wao wanakuja tu kuwafanyia semina. Na watu wengine wanaweza pia wakawafanyia semina mkaendelea. Na court process servers. Ninyi court brokers na court process servers tutafanya mkutano wa pamoja na sisi tujue changamoto zenu ni zipi. Sisi tunaona madhaifu tu upande wenu. Sasa ni kwa nini anafikia pale? Je, hatua tuliyoifanya ya kuwafundisha pale ija imeleta mabadiliko yoyote au namna gani? Kwa kufanya mikutano ninyi tutajipima kujua ni kitu gani kinaendelea. Na nimeshazungumza marekebisho ile sheria mwenendo wa mashauri ya madai, kudhibiti hii tabia ya mabenki kuja kukwepa kulipa nani.
Wadaiwa wa benki. Na hao ndio wanaitumia vibaya hii sehemu. Mimi nafahamu. Si kuna kitu kinaitwa scheduling, sijui wanachagua sijui fast sijui track au nini. Hii siku tangu kesi imefunguliwa inakaa minimum siku 120. Miezi mingapi hiyo? 4. Haijaanza kusikilizwa. Mahakama nchi gani hiyo? Eti umeweka utaratibu pale ambao unatumika ambayo Mheshimiwa Masabo hapa anasema kupaki. Tutarekebisha hizo sheria tuende mbele. Na sisi kuzirekebisha hatuchelewi. Mimi hizo kanuni ninazirekebisha Jaji Mkuu kwa kushirikiana na Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria. Sisi tunataka kuharakisha upatikanaji wa haki. Mabenki haya wapate hela zao. Tutawashauri waende waelewane. Sisi bila kwenda kwenye merit. Na sio kisha kwenda kwenye merit tutakuwa biased. Tutaambia nendeni mkaelewane huko, tutawaambia faida za kuelewana na hasara za kutokuelewana. Wasipoelewana sisi tutaendelea na kesi tumalize mapema sana. TLS nimeshazungumza juu ya kuzingatia maadili yenu, endeleeni kuwa watu wazuri na ninyi Mungu atawabariki. AG ameshaondoka hapa, lakini nilipozungumza mara ya mwisho kwa haya, nikisoma ibara 25 ibara ndogo ya katiba na hapa tulipokwisha kufikia, mimi narejea na kile kilichoko kwenye dira, uwajibikaji, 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 mpaka ni kipaumbele cha tatu, uwajibikaji kwa utumishi wa umma na viongozi serikalini. Katika haya mapendekezo nilisema siku ile hapa tarehe 24, ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 9. Tuangalie tena umuhimu. Angalie, je, kuna umuhimu wa kutungwa sheria ya taifa uwajibikaji ili kuoperationalize hiyo ibara ya 25 ya katiba na hii dira na viapo vyetu sisi tunaokula viapo na hicho kitu kinachoitwa ahadi za uadilifu. Ile sheria ya Oaths Act sidhani kama imeweka uwajibikaji pale. Ukiacha tu hizi sasa anayekuja kuwajibika disciplinary, kupitia disciplinary measures. Mimi nataka hii tuweke kwenye sheria, ndio tutaelewana vizuri. Nadhani this gonna be a deterrence, iwepo pale itatusaidia. Sasa kwa mfano yale yaliyoko kwenye ile ahadi za uadilifu zile 12 zile tunaapishwaga na Mheshimiwa Jaji pale baada ya Mheshimiwa Rais kutuapisha, na hata wasioapishwa na Mheshimiwa Rais anawateua lakini hawaapishi, huwa baadaye wanakuja kusubscribe zile ahadi za uadilifu kwa Mheshimiwa Jaji, Commissioner wa Secretariat ya Maadili. Nalo ukiangalia yale kila moja liko kwenye sheria yake, wamenyofua huku na huku na huku. Mimi ningetaka yale yale tuyaweke kwenye sheria moja, ndio tutawajibishana vizuri. Kuwe na sense ya accountability. Sisi mahakamani hilo tumelitolea ushauri wetu. Kwenye hiyo mihimili mingine itaangalia, ikiona kama inaweza kuna hii, ukisoma hii dira sehemu fulani sikusoma na nyinyi mmeshaisoma. Inasema mapambano yataelekezwa kwenye rushwa, mapambano dhidi ya rushwa na uzembe serikalini. Sasa kama ni uzembe, kuwa na sheria inayowajibisha rushwa na kuwa na sheria ambayo nani, nilisema siku ile kwamba ikiwepo sheria ina hii the National Accountability Act itaifanya kazi ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kuwa rahisi sana. Itakuwa imewasaidia sana wa ndugu watu wa Mungu hawa wanaotaka haki itendeke. Ila na wao sasa wana jambo la kufanya. Wao kama wanaona hiyo legal framework iliyopo inawatosha, well and good. Ninapomaliza, waheshimiwa viongozi, kwa mara nyingine tena ninawashukuru kwa kuitikia wito huu wa kuja kushiriki mkutano huu muhimu kwa swala ambalo ni muhimu sana kwa masilahi na maendeleo ya taifa letu. Haya tukiyapunguza, tumeona taarifa hapa na takwimu za hizi fedha zilizoko kwenye ambazo ziko sehemu fulani hazijaingia kwenye nani. Hizi zikiingia kwenye uchumi, kwenye mzunguko, zina faida kubwa sana. Nilikuwa namsikia hapa naibu mtendaji mkuu wa Tume ya Mipango, kile kiwango sitataka kukirudia hapa. Kama ungekiweka kwenye bajeti ya maendeleo, Doctor, ilikuwa imefika sehemu gani?
Sisi mahakama kutambua nafasi yetu katika uchumi na ustawi wa taifa hili kama sehemu ya serikali, ndio maana tuliona umuhimu wa kuwashirikisha hizi hatua tunazozichukua na mikakati tulionayo ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa dira yetu ya haki sawa kwa wote mapema ipasavyo, timely delivery of justice for all, au haki sawa kwa wote mapema ipasavyo, au timely justice for all. Humo wote tunanufaika. Wakati fulani nilikutana na Tanzania Bankers Associations, yaani huku ya kwetu haya yaliyoko huku kwenye mahakama ya rufaa, haya yakimalizika, haya 400 ambayo na 405 ambayo tumeidentify so far, na tumesema cut off point yetu ni kuishia tarehe 30 mwezi wa 9, yatakuwa na impact kubwa sana kwenye uchumi na biashara za taifa hili. Kwa faraja yetu sisi ni kuona umuhimu ambao ninyi mmeweka kwenye mambo haya, hata mkatenga muda wenu kuja kushirikiana na sisi. Ninyi ni watu wazuri, kila tukiwaalika kuna shughuli pale hapa, endeleeni kushiriki, unakuja tushirikiane. Ninazungumza juu ya ninyi wajumbe wote. Sisi hapa hatuiti kuja kuwafunga. Hamna kesi yote mahakamani. Tunatambua kama ni wadau kwa haya wa mnyororo wa haki au upatikanaji wa haki mahakamani. Na nimewasomea dira pale jinsi ambavyo tutalazimika hizi taasisi za serikali kushirikiana, lakini pia kushirikiana na hata taasisi nini za asasi za kiraia na sekta binafsi ili mambo yetu yaende. Kwa mara nyingine tena tuwashukuruni sana. Lakini Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki pia katika maisha, utumishi na shughuli zenu. Baada ya kusema haya, nitamke kwamba sasa mkutano huu wa mikakati na hatua ambazo Mahakama ya Tanzania inachukua kushughulikia mashauri haya ya kiuchumi sasa umefungwa rasmi, na hadi hapo utakapoitishwa mkutano mwingine baada ya miezi 4, preferably itakuwa sijui mwezi wa ngapi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.